Halmashauri Kuu BAKWATA Taifa umekamilika na mwenyekiti, katibu pamoja na mhasibu wamesema walioyasema. Hebu sasa moja kwa moja twende kwako wewe katibu wa BAKWATA mkoa wa Singida Alhaji Burhan Ibn Mlao, sema neno lako.
Rahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza kikao cha halmashauri kuu na sisi makatibu wa mikoa ambao ndio kwa waalikwa, lakini tumepokea na maazimio yaliyopitishwa, maazimio 26 tuyatekeleze na tushirikiane, na katika vikao vyote tuende kwenye uchumi wa kati, jinsi Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri Kuu na Mheshimiwa Mufti jinsi walivyosimamia katika kikao hichi ambao kimekwenda vizuri.
Lakini miongoni mwa watu ambao waliohudhuria mkutano huu ni Sayyid Al-Fadhil mzee maarufu Mzee Kuzungu, katibu wa BAKWATA mkoa wa Dodoma. Hapana shaka umejionea mambo yalivyokwenda, umesikiliza mambo yote yaliyozungumzwa, na bila shaka unaweza ukayazungumza kwa ufupi sana. Mzee Kuzungu,
Umekuwa mkutano ambao kwa kweli umetupa mwelekeo mzuri wa kiutendaji. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Mufti, mwenyekiti, katibu, mhasibu, uongozi wa BAKWATA makao makuu kwa kweli unatuweka katika hali nzuri kabisa. Tunashukuru sana watendaji wote, tunataka tufanye tuige mfano wa makao makuu. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
sasa twende moja kwa moja mpaka jiji la kitalii Arusha. Tunakutana na Alhaji Nasr, katibu wa BAKWATA mkoa wa Arusha, ambaye naye amehudhuria mkutano huu wa siku mbili wa halmashauri kuu ya BAKWATA uliofanyika katika ukumbi wa Anatoglo jijini Dar es Salaam 22 23 Mei, yani Jumamosi na Jumapili. Alhaji Nasr, mtaalam wa mambo ya kifedha na uhasibu, unasemaje na wewe?
Kwanza nipongeze sana waandaaji wa mkutano, mwenyekiti wa halmashauri kuu, katibu mkuu pamoja na sekretari yake, lakini bila kumsahau kiongozi wetu mkuu kabisa wa baraza, Mufti na Sheikh mkuu wa Tanzania, kwamba ni jambo zuri sana kiukweli, kwa sababu limeleta dira na tumejifunza mambo mengi sana, na vinaonyesha kwamba kweli ile dhamira ya Mheshimiwa Mufti ya BAKWATA mpya tunaelekea kuifikia.
Tukitoka hapo tutue Tukuyu, tunamkuta mjumbe wa halmashauri kuu BAKWATA kupitia mkoa wenye jiji, mkoa wa Mbeya. Kwa vyote ameona jambo, lakini wewe ni mara ya kwanza kuhudhuria mkutano huu, umejionea nini na unataka kusema nini kwa waliokuwemo na wale ambao waliokuwa nje ya mkutano huu adhim?
Kwa kweli mkutano huu ulikuwa ni wenye manufaa makubwa kwetu sisi na umeleta taswira nzima ya baraza namna gani tutakuwa tuna utendaji katika mikoa yetu, lakini imetuonyesha njia na dira mpya ambayo tutaifikisha BAKWATA hii mahala pale ambapo wanastahiki, kwa maana ya kufanya utendaji wenye weledi na kuwajibisha kila wenye nafasi zao kuwajibika katika nafasi zao kwa vile ambavyo wanatakiwa kuwajibika na mahitaji mbalimbali. Niseme namshukuru Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa Mufti ametupa dira nzuri, akutupa mwelekeo mzuri na ameridhishwa sana na halmashauri hii ambayo ipo hivi sasa na kuwa na imani nayo sana. Yako maazimio ambayo tumeazimia kama halmashauri kuu taifa, na hayo ndio kipaumbele katika utendaji.
Miongoni mwa waliokaa kwenye kiti cha secretariat kwenye mkutano huu ni Alhaji Abdul Karim Ibn Jonjo al-Maruf, ambaye kwa vyote atakuwa ametathmini. Sheikh Jonjo, hebu sema unalolifikiria au uliloliona, uliloligundua na jinsi ulivyochukulia mkutano huu wa halmashauri kuu BAKWATA ulioongozwa na Alhaji Asid Al-Allama Sheikh Hamis Ibn Mataka mwenyekiti, na upande huu katibu Alhaji Nuh Ibn Jabir Ibn Mruma.
Sikutegemea uchangiaji mkubwa kama ulivyofanyika wakati hii, na hata maazimio yaliyofanyika yanatokana na uchangiaji mzuri wa wajumbe wapya walioingia katika halmashauri kuu. Na nadhani hitimisho leo limekuwa ni zuri, isipokuwa tarehe 26 wakutane halmashauri kuu tena waazimie yale ambao walikuwa wanaazimia ili wapeleke katika mkutano. Kitu kipya ni kwamba kuna wajumbe wengi ambao sasa ni wataalamu wamechangia, kwa ambao ni wachumi, wengine ni wanasheria, Mchango wao ulikuwa ni wa kupita kiasi, ni mzuri sana, ambao umetutoa mahali ambapo tulikuwa tunadhani kila kitu tulikuwa tunasikiza kwa wachangiaji wawili watatu. Leo tumekuwa hakuna mchangiaji hasa maalum tunasema huyu atachangia, fulani atachangia, lakini wote walichangia vizuri.
Katika kuendesha mkutano huu, wewe ukiwa kama mmoja katika wajumbe wa secretariat waliokaa pale kuendesha mkutano, hebu niambie ni eneo gani ambalo uliona wajumbe wanakuja juu na kila mmoja anataka kuinua kidole?
Ishu hasa swala la shule, nilidhani swala la shule kweli lingekuwa tata sana, lakini nadhani hili limewekwa katika hali nzuri na litaendelezwa tarehe 26 katika mkutano utakaofanyika Tanga. Nadhani mambo yatakuwa ni mazuri sana.
Uendeshaji wa mwenyekiti nao umeuonaje?
Mwenyekiti ni mtu ambaye ana uzoefu mkubwa sana, amefanya kazi yake kwa weledi mkubwa kama alivyofanya katika mikutano mingine, na mimi namshukuru na kumpongeza sana.
Kuhusu Mheshimiwa Mufti na yale maombi ya kwamba sasa awe mkali kidogo, alafu naye akasema kwamba sasa anaweza akawa mkali kidogo, hili wewe umelichukuliaje?
Mufti kwanza anawajua watu wake, anajua watu wote katika baraza, anajua jinsi ya kudili na kila mtu alivyo, na amesema hivyo kwa sababu kweli anawajua watu. Na mimi mwenyewe binafsi nimeshaonana mara nyingi sana, ameniita na akanipa mambo, na anakuwa mkweli na uwazi wakati anataka kupa shughuli ya kufanya. Anakupa hili lifanyike, nataka majibu, hili lifanyike, nataka majibu. Na sasa atakwenda mbali zaidi, na kwamba yao majibu yalete siku fulani, atakuwa na time frame na kitu ambacho sasa anataka kukifanya, na naye atakifanya Mheshimiwa Mufti, kwa sababu hilo analo uwezo nalo.
Nije kwa Alhaji Suleiman Ibn Urasa, Master, mkuu wa chuo cha walimu Al Harabain jijini Dar es Salaam, lakini mjumbe wa halmashauri kuu BAKWATA kupitia mkoa wa Dar es Salaam. Awali baada ya Mufti Samahat Mufti kufungua ulisema neno, sasa unasema lipi haswa? Leta habari
Kama ambavyo malengo yaliwekwa jana, kikubwa msisitizo wa mwaka 2021-2022 ni kuhakikisha kwamba uchumi wa baraza umeimarika. Hicho ndio kipaumbele nambari moja kabisa cha Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Kwa hiyo kumehimizwa uwajibikaji, utendaji wa kasi na nguvu wa kuhamasishana kwenye kile idara zote za kiutendaji na kiufuatiliaji na kuibua na kubuni mbinu na vyanzo vipya na kuboresha, kuhakikisha kwamba uzalishaji na udhibiti wa mapato ni makubwa kulinganisha na siku za nyuma, ili tuweze kurudi kileleni kama ambavyo tuliweka maazimio miaka miwili iliyopita.
moja kwa moja, tuende Iringa. Tuende Iringa. Alhaj Kabigiri, katibu wa BAKWATA mkoa wa Iringa. Mkoa wa Iringa una sifa nyingi. Moja ni kwamba ni katika mikoa ambayo haijawahi kudelay, kuchelewa katika uwasilishaji wa taarifa pamoja na michango mbalimbali. Mkoa uko macho. Sasa Alhaj Kabigiri yuko hapa, hebu sema unalosema kuhusiana na mkutano huu adhimu wa halmashauri kuu ya BAKWATA.
Nimefurahia mazingira ya mkutano wenyewe. Mkutano umekuwa na hoja za wajumbe kujenga badala ya kushutumiana.
Nasaha za Mufti umezionaje?
Na saa za Mufti anatuelekeza kwamba hatuwezi kuendesha baraza bila kuwa na uchumi. Kwa hiyo tu kuanzia ngazi ya kata mpaka taifa tuzingatie utengenezaji wa uchumi ili tuweze kuliendesha hili baraza.
Ukiwa kama katibu wa mkoa wa Iringa, hilo unalipelekaje kule Iringa?
Ili kutokana na mabadiliko ambayo sasa hivi tunayo, tuna Sheikh wetu wa mkoa Sheikh Said Abdi, yeye ndio mwenyekiti wetu wa baraza pale mkoani. Kwa hiyo taarifa hizi, na nimekuwa nikiwasiliana naye kila wakati. Kwa hiyo taarifa hizi nitazifikisha kwake ili tuweze kuangalia namna gani tunaanza sasa kwenda kwenye haya mabadiliko ya uchumi na kuendelea. Mkoa wa Iringa tumekuwa tukipokea maagizo kutoka makao makuu na kuyafanyia kazi pale ambapo tunafikiri kwamba ndio kwa sisi tunafikiri kwamba ndio tunatekeleza katiba. Kwa hiyo tumekuwa tukilipa asilimia kwa wakati ya miradi.
Kuhusiana na maagizo yaliyotolewa uanzishaji wa shule na umiliki wa ardhi mpya kule, mpaka sasa mnaendelea na nini na ni lipi ambalo utaenda kulifanya kama jipya?
Sisi pale Iringa sasa hivi tunao mkakati wa kuandaa machinjio. Sasa hivi tumeshazungumza na mamlaka ya mji katika eneo letu ambalo linaitwa Mashine Tatu, tunakusudia kutengeneza machinjio ya kisasa ya kuku ili kuhakikisha kwamba tunakwenda na wakati.
Hasa kwa sababu eneo hilo liko katikati ya mji, basi hatutengenezi kitu cha dharura, na wenzetu wa halmashauri wameshatuelewa na wamekusudia kutoa kibali.
Mnakusudiaje kuunganisha nguvu ili kuboresha huduma za kiuchumi, hasa kwa sababu kama unavyoona Mheshimiwa Mufti anaangalia sana upande wa kiuchumi kwa sasa?
Sheikh Saidi Abdi yeye si mgeni kwenye baraza. Yeye ameshakuwa shekhe wa mkoa miaka 10 15 iliyopita. Kwa hiyo yeye analijua vizuri baraza, na sisi kama viongozi wa baraza ambao wametukuta kwa sasa tunashirikiana kuhakikisha kwamba baraza linakwenda mbele, na mtangulizi wake pale alipoishia yeye tunakwenda naye mbele kuhakikisha kwamba baraza linapata heshima inayostahili. Sisi pale Iringa kusema kweli tunashirikiana toka kwenye ngazi ya kata mpaka wilaya, na taarifa hizi madhari ninaye mjumbe wangu halmashauri ya taifa kutoka Iringa, naamini kwamba tutashirikiana kwa sababu tumekuwa sote tukishirikiana pamoja. Anaitwa Mheshimiwa Ibrahim Ngwada, yeye ni mstahiki meya wa mji wetu wa Iringa. Tutashirikiana kuita vikao ili kutoa taarifa ya mkutano huu.
Mkoa wako Alhaji Kabigiri ni katika mikoa ya nyanda za juu kusini. Alafu nyanda za juu kusini kumekuwa na mambo yamejitokeza kwenye uchaguzi. Meya wa jiji la Mbeya, mjumbe wa baraza la mashehe mkoa wa Mbeya ambaye ni meya, lakini nyinyi mkoa wa Iringa, meya wa halmashauri ndiye mjumbe wa halmashauri kuu ya BAKWATA. Na mabadiliko haya na mwenendo huu kule nyanda za juu kusini, mna siri gani haswa?
Hapana, ni baraza hili huwa tunafanya makosa wakati mwingine. Baraza hili ni baraza la Waislamu wa Tanzania. Kwa hiyo baraza la Waislamu wa Tanzania maana yake kila mmoja anawajibika kufanya kazi kwa ajili ya kuisaidia Uislamu. Kwa hiyo hata hao viongozi ambao wameingia kama Mheshimiwa Ibrahim Ali Ngwada, yeye amekuwepo, tumekuwa naye katika baraza na uwe mheshimiwa umemkuta baadaye, lakini akiwa ndani ya baraza. Sasa upo uwezekano pia kwa sababu ya namna ya alivyokuwa katika baraza, basi imeonekana kuwa pengine anafanya kazi vizuri na akafaa na kwenye udiwani na kuwa mstahiki meya.
Akafaa na kwenye udiwani na mpaka kwenye Bismillahirrahmanirrahim. Mwenyezi Mungu akupe akufungulie wewe na Waislamu wote wa mkoa wa Iringa.
Amina, amina inshallah.
Wabillahi tawfiq.
Amina inshallah.
Akhi al-Fadil, Sayyid al-Fadil, ndugu yangu Harith ibn Uthman ibn Kusa ibn Sanda ibn Nahato ibn Mriva, nimekuwa na wewe kutoka ukumbi wa Anatoglo jijini Dar es Salaam. Nimshukuru sana al-Akhi al-Fadil Sayyid Said ibn Mpeta al-Karim alladhi, ambaye pia ni mratibu wa program na vipindi vya Kiislamu kupitia radio na TV mbalimbali, lakini yuko pale Radio Sauti ya Quran ambayo tulikuwa naye kwenye siku hizi mbili. Mkutano wa halmashauri wa siku mbili, 22 na 23 Jumamosi na Jumapili Mei 2021 umeamua mengi, umepitisha maazimio mengi, lakini moja ni kwamba tarehe 26 na 27 viongozi wa BAKWATA wanakutana pale Tanga kwanza kwa ajili ya mkutano wa halmashauri na baraza la ulama bila shaka, lakini 27 Juni 2021, na maanisha mwezi ujao, mkutano mkuu wa BAKWATA utakaofanyika pale katika jiji la Tanga, na mambo mengine mengi yamezungumzwa. Ni kuaga na kusema wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.